Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba pamoja na mke wake mpendwa CECY.
Yep. Mm.
Hata kama amerudiana na Shumimi, lakini upendo wa Lukamba huko kwa CECY.
Hawajarudiana na Shumimi. Wale wale hawajarudiana.
Ilikuwa ni kupatanisha familia.
Juzi kati hapa Shumimi ameweza kuandika na kusema kwamba yaani mwanaume akikuona umeweza kunenepa anaanza kukubembeleza mrudiane ili tena kukondesha kama ulivyokuwa umekonda mwanzoni. Siwezi mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo unaona wasema kwamba bado hawajarudiana watu. Sema tu kwamba ni kurudisha tu kwamba upendo, kwamba wajua wafahamiane hivi nini nini, lakini kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Hawajarudiana kabisa. Huyu unaona kila siku yuko na CECY na CECY, na kwa Shumimi haonekani kabisa. Labda kama anaendaga kwa kunyapia nyapia, lakini mara nyingi muda mwingi yuko na huyu mke wake mdogo. Labda waliamua kuweza kumtoto wao kuwa na furaha au wanakutana mara moja moja na sio kurudiana. Au anapata burudani, mtoto anaenda kwa baba nini fresh. Kwa sababu kama alikuwa ameshafikia mpaka hatua anasema kwamba mkomeni mtoto wangu, mnajua anavaa nini? Si nini. Sasa ikabidi asema okay, inabidi tufanye hivi sasa kuweza kuweka mambo sawa. Mtoto anakuja hata kama mimi sipo, anakuja kwa CECY, CECY anampikia chakula, maisha yanakuwa burudani.
Sasa bwana, kuna video hapa bwana Lukamba ameweza kuposta. Sivyo, na utani mwingi sana.
Okay?
Niliona juzi bwana uliweza kuwapatia wana 2gether. Huyu mwanamke alikuwa anakimbizana na Lukamba kweli kweli.
Kwamba ya anataniana yeye na mume wake. Anamchukua video mwanamke yani akawa anarukia, alirukia kwenye gari anasema kama Spider-Man.
Sasa huyu mwanamke bwana ameamua kuweka
Godoro.
magodoro kwenye mawowo ili ionekane kitu mzigo upo.
Yani sio, yani mzigo upo. Alafu anacheza kama alivyokuwa anacheza Misa. Na wimbo huo huo wa Misa. Hatari sana.
Alafu Lukamba akaja akasema, Hamisa, pumbavu zako umeniharibia mtu wangu. Hebu jamani tuangalie hapo hiyo video sasa, huyo mke wa Lukamba akiwa anacheza. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ukiwa naye ghetto usiwashe feni. Yaani utapata kesi ya mauaji.
Anza kapepea au? Ndio tunadharau. Kwa hiyo manake mke wa Lukamba hawezi kusimama yani. Anapigwa na upepo.
Eti sijakuelewa kitatokea nini, eti atapeperuka nje.
Kwa Lukamba ila kamisi aka mtoto aka kembamba sana yani, kembamba mno.
Kembamba.
Mpaka nasema namna gani hapa? Lakini ndo aina ya wanawake hivi ndo fresh sana hivi.
Wewe si ndo unapendaga mali za hivi?
Yani hawa ni mimi alivyo huyu mdada ni wanawake fulani ambao nawapenda sana, vimodo modo fulani hivi nini nini, unajua kila mtu anajua ana aina yake.
Ndo mali zako.
Kwa hiyo kama unaweza kumcheka, lakini yeye kwa nafikiri haoni. Lukamba mtu ambaye anatembea Marekani, mawapi China, wapi Denmark, wapi mashow yote anakuwa anahudhuria, akishindwa kupata mwanamke mzuri. Lukamba mwenyewe kipindi kile kuna skendo ya kwamba Jux inasemekana akatoka na alimtumia mke wake akasema kwamba mimi mwenyewe sura ipo, sio kama sura haipo. Naweza nika na mimi kama wakiamua nifanyie unyama kwa mke wangu basi na mimi tutafanyiana, kwa sababu yeye mwenyewe
Kwa aliogopa li Jux kwamba li handsome.
alisema sura yenyewe yeye mwenyewe hakusema kama Jux ni sura, alisema mwenyewe nikisema kama mimi nianze kufanya unyama kwa wake za watu naweza, ni tuzinguane naweza, kwa sababu sura yenyewe mwenyewe sio kama sura sina, sura ipo.
Maana kwa kusema hivyo si tayari yeye ameshasema ameshaliogopa li Jux.
Labda liliogopa.
Ni nyama.
Kwa hiyo Jux sio kama nani, Lukamba sio kwamba hana uwezo wa kuwa na mwanamke piskali au hakuna mademu ambao wanamtaka wazuri zaidi wenye mashepu yao zaidi ya hawa kina Shumi pamoja na CECY wapo, kwa sababu yeye ndio anawapenda wanawake hao, anawapenda wanawake wa aina hiyo.
Lakini kwa nini ametulia pale?
Hawezi ukamlazimisha aende kutoka kwenye wanawake wengine ambao hata yeye hawi comfortable, yani hajisikii vizuri. Bora awe na mwanamke kake kazuri kama hako nini, anafurahia kabisa. Alimuona.
Haka mwanangu hata kama akipata vita mnabeba mgongoni.
Fresh tu unatembea ukimbia naye tu, yani easy to carry.
Ila kama nali Nicole.
Bebe kama Nicole na kuvunja mgongo, bebe kama watu wanene wanene, hapana. Kwa hiyo kila mtu ana aina yake ya wanawake ambao anawataka. Mimi nataka huyu, nataka huyu kwa sababu hizi na hizi. Wanawake wazuri bana, wanawake wembamba ni wazuri sana mimi kwa upande wangu. Mimi nawaelewa sana.
Huyu hapa kaja akasema kwamba da, Mungu aliumba mtu na vimtu jamani, hiki ni kimtu. Mwingine akasema kwamba wewe mbona hubebi na ni dada mwenzake. Wamesema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wacha ninyamaze tu, sijazaa bado jamani.
Sio kakufuru Mwenyezi Mungu kaja kumzaa mtoto ndo akawa na afya hiyo hiyo. Kweli, lakini
Hivi kinatokea?
anaweza kama mtoto inategemeana kabisa, ni kwa mtoto anakuja na kwa kembamba tu hivyo hivyo nini akanenepi nini. Mposa, mbona babaka una hela kabisa, lakini kwa mfano kama sisi inasemekana kidogo kwao sio haba, afu yeye mwenyewe mtoto pia ana hela zake. Kwa hiyo jiulize kwa nini anenepi? Hapo utajua kumbe okay, inaonekana mtoto ni wa hivyo hivyo tu, yani anakula vizuri anafanya nini lakini haongezeki, yuwa vile vile tu. Kuna watu ambao wako hivyo hivyo. Kuna ukazaa unamcheka mtoto
Yaani unakula vizuri na nini, unanawili tu lakini
kila kitu yani, lakini kunenepa unenepi yani uko hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda rudi, unenepi, miaka inaisha. Hatari mno.
mwingine anasema kwamba kaa heka heka kama mwali wa Kizalamo. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo kijana anapitia magumu huyo. Eti kijana anapitia magumu.
Lukamba anapitia magumu kwa mke wake alimpenda mwenyewe. Kama mtu mpendi unamwambia tu, sema tu ni kwamba walio wengi wanaume hasa wa Kiafrika ni lazima Lukamba anamchekaga sana. Mwanangu nawe mwanangu ulipotea mwanangu. Yaani mwanangu
Sasa wakisema wote wapendwa wanawake hawa watolewa na nani?
Ndio hapo sasa. Labda tuliona wazungu, kwa sababu wazungu si Mange Kimambi asema kwamba yani umbo kama la nini? Mange Kimambi unajua Mange Kimambi ni mwembamba. Tuongee lakini tukumbuke Mange Kimambi ni mwembamba. Yaani Shumimi nani Cecy na Mange Kimambi ni tofauti ndogo sana.
Nani mwembamba kuliko mwenzake?
Cecy amezidi kidogo. Lakini Mange Kimambi pia ni mwembamba sana, ni mwembamba yani ni mwili fulani ambao yani japokuwa ashakuwa mnene na ashakuwa kuna picha zake ambazo ashakuwa bonge, lakini asili alivyo ni mwembamba sana kiukweli. Wanaendana endana tu.
Kumbe Kawema ni ka mafuta.
Nani?
Wema.
Wema Sepetu? Wema ni bado na mwili yule, bado na mwili.
Kwa sasa hivi alivyo.
Bado na mwili kabisa, mwili ambao ni ya madada wengi tena sasa. Yaani mwili ya Wema Sepetu pia kuna madada wengi ambao wana mwili ya hivyo. Wengi wengi sana.
Kwamba Cecy ametoka kidogo kwa wengi.
Kwa wengi ameenda sana, kapitiliza tena kwenye wembamba. Unajua kembamba eh? Unashiketa upaja wake ulivyo, yani kwa mfano lile kuna wale mabounce yale unakuta mkono umejaa, ukiunganisha na unakuta kuna upaja unalingana na mkono wa bouncer, upaja wake Cecy. Cecy kaenda sana, lakini ni mzuri pia kwa sababu Lukamba aliweka pale akasema kama mimi hapa ndo natulia, huyu ndo mwanamke wangu bora kuliko wote. Ambao mnamcheka si nini mwembamba, hampo kwenye ndoa, yeye kaolewa.
Amechagua.
Si umezidi sana, si yeye yupo kwenye ndoa. Wewe upo mtaani unapiga tu mdomo, mwenzako kashaolewa.
Nishapigwa mimba.
Upo nyumbani. Alafu unasema kwamba kembamba aka kana mji wake.